Do mtazamaji wa Katavi Media, tushuke moja kwa moja viwanjani na mara hii tunaenda kumwangazia Zanzibar Finest, nasi mwingine ni Feisal Sufi Fei Toto, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam FC, wana lambalamba hawa bwana. Feisal Feitoto, kiungo wa zamani wa Young Africa, anahusishwa kurudi katika klabu ya Young Africa, na hii ni kufuatia tetesi mbalimbali ambazo zimezuka hivi karibuni, na inavyosemekana bana, Yanga wamemuofa vitu vingi sana Feitoto, na yeye mwenyewe yupo tayari kurejea Jangwani. Na kurejea kwa Feitoto Jangwani ni moja ya sababu ya kuondoka kwa kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Aziz Stefan Ki ambaye ametangaza kuondoka katika klabu hiyo, huku Wydad Casablanca ya nchini Morocco wakiwa wanamtolea macho kweli kweli mwamba huyu. Na inasemekana Aziz Stefan Ki ameambia uongozi wa Yanga kwamba anahitaji kucheza klabu World Cup ya mwaka 2025 na ambapo klabu ya Yanga haipo kwenye mashindano haya. Je, ni kweli Feitoto anaweza kuja kuwa mbadala sahihi wa Stefan Aziz Ki Burkina Faso huyu? Bila shaka uwezo wa Feitoto Feilasufi haufichiki. Ni mwaka jana, ni msimu jana tu mwamba huyu ametoka mfungaji nambari 2 huku akipachika mabao 19. Feitoto bana amekuwa ni moja wa Tanzania ambao ameonyesha viwango vya kipekee katika kipindi chao cha kusakata kabumbu, na hii ni kufuatia staili yake ya uchezaji. Amekuwa ni mtu hatari sana anapokuwa na mpira. Feitoto akirejea katika klabu ya Young Africa watakuwa kweli wamelamba dume. Inaposemekana kwamba uongozi wa Young Africa bana umemwandalia ofa nono Feilasufi Feitoto, na ikiwa ni pamoja na kumjengea bonge la mjengo katika uwanja wake waliopewa na Mheshimiwa Rais kule mjini Dodoma, na hii ni moja ya ofa, na kama mnavyofahamu bana, mpira wa mguu una kipindi chake. Kuna kipindi utacheza na kuna kipindi ambacho utatamani kutundika daruga au majeraha yakakuweka nje. Pia unaweza ukatamani familia yako iishi vizuri. Kwa hiyo mtu kama utapopewa ofa kama hiyo ya kujengewa mjengo, bora inakuwa ni bonge la ofa, kwani kiwango cha Feisal Feitoto kinazidi kuimarika siku hadi siku. Mwamba huyu achuji. Feitoto bana amekuwa na wakati mzuri sana kwa msimu jana, ingawa msimu huu ni kama ile nafasi ya kupachika mabao imepotea kwake, lakini ukirejea katika vinara wanaoongoza kwa assist mpaka hivi sasa ni Feisal Feitoto. Hii inaonyesha huenda nafasi aliyokuwa akicheza mwaka jana ilisaidia kwa kiasi kikubwa sana kumfanya kiungo huyu mshambuliaji kupata mabao mengi tofauti na anavyocheza sasa hivi. Feitoto yuko tayari kurejea Young Africa. Ni swala tu la Yanga wao kuandaa kila kitu na kutekeleza kile ambacho mchezaji huyo Mzanzibari anachokihitaji. Na ikumbukwe mahasimu wao hapa nazungumzia Simba Sport Club, na wao pia wanamtaka kiungo huyu. Sasa kama inavyofahamika bana, Tanzania si unajua kuna zile za kupokonyana tonge mdomoni, huenda ni janja janja zinaendelea za huku na huku ili kumuongezea thamani kubwa mchezaji huyo, lakini mwisho siku mimi naamini mwenye dau kubwa ndio yule atakayemng'oa mwamba yule pale Chamazi. Feitoto anatamani sana kucheza katika hivi vilabu vikubwa, hapa nazungumzia Simba na Yanga, lakini kilichompeleka kule Azam ni swala tu la kimaslahi, lakini kama maslahi tayari ameshapata, yupo tayari kurejea Jangwani kama tu viongozi wa Young Africa wataonyesha utayari wa kumpa kile ambacho mchezaji huyu anachohitaji. Kama kweli Stefan Aziz Ki akiondoka, Feitoto anakuja kuwa ni mbadala sahihi sana katika klabu hiyo yenye maskani yake Dar es Salaam. Feitoto ana vitu vingi sana mguuni kwake, anakuofa kila kitu anapokuwa uwanjani. Utaenjoy soka, utaenjoy magoli, utaenjoy assist kutoka kwa Zanzibar Finest. Hapa namzungumzia Feilasufi Feitoto. Na niseme asante kwa mtazamaji wa Katavi Media, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment channel hii. Asante.